Bonge langu. Oya wewe bwanyenye. Una nini saizi muda kufanya mazoezi huu?
Mbona mkorofi lakini?
Yaani bado silale ndani huko. Unalala hapo nje. Haya, mazoezi umefanya. Time ya mazoezi, time for exercise. Yaani time ya mazoezi. Inatakiwa ufanye mazoezi ili hata siku ikifika kujifungua, basi ujifungua vizuri.
Hebu nipe bongo langu kwanza.
Nini?
Naomba lungu langu.
Lungu la nini? Yaani umeliweka kama makusudi uanze kunipiga nalo.
Sasa kwani mimi nimekuwekea hela? Nataka lungu langu.
Mama, hili nimelichukua. Ulipati. Kwa tafuta kwa kumpiga nini? Nini?
Jamani, sikilizeni kwanza mimi mume wangu.
Bwana, naona kidogo ulilala ndugu yangu. Habari zako?
Asante.
Kwanza tuna taarifa nzuri. Kwanza hongera. Sawa? Mkeo tumejitahidi kwa uwezo wetu, amejifungua mtoto wa kiume.
Amejifungua mtoto wa kiume?
Amejifungua mtoto wa kiume? Amejifungua. Hongera sana. Kwa baada ya nusu saa kidogo utaweza mbili tatu, nitakuita kidogo uje kuangalia. Sawa. Vipi kijana? Bwana, mbona unapiga kelele? Unajua hapa ni hospitalini kuna wagonjwa wengi wamelala. Na hapapaswi kwa kupiga kelele. Sawa. Nini shida bwana?
Kwanza Dokta, wao unisamehe sana. Lakini kiukweli kwanza nina furaha. Kwa sababu ndugu yangu kilichonikuta kwenye ujauzito wa huyu mke wangu, Mungu mwenyewe anajua.
We Kiswa, Kiswa, Kiswa. Ah, endelea kulala. Yeah. Naita Kiswa, Kiswa unisikii. Hiyo ndo dawa yako sasa. Amka, bebe vilago vyako uondoke. Nimeshakuchoka humu ndani. Beba vilago vyako uondoke kwa amani tu, sitaki tugombane. Beba mizigo yako uondoke. Yaani wewe kunidanganya mimi unanitesa hapa nyumbani, unanitesa. Siri kwa amani, sivyo kwa amani unanyanyasa na kiumbe changu tumboni. Kumbe umezaa mtoto wa nje. Mpuzi kweli wewe.
Jamani, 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 maajabu haya. Sasa jamani, huyo mtoto wa nje mimi nimemtoa wapi jamani? Mbona vitu vingine jamani, walimwengu wanataka kuniharibia mimi ndoa yangu. Mtoto wa nje. Mimi mtoto wa nje mimi.
Usijizime data. Naomba uondoke kwangu. Ondoka. Wewe mtu mtoto wa nje. Usinichanganye makali kabisa hapa kabisa. Mimi siri, sivai. Yaani unaninyanyasa kila kukicha mimi tu. Kila kukicha mimi. Hapa mwenzangu nimechoka haya maisha sitaki. Vilago vyako hivi ush ush. Nenda.
Sikiliza, mimi nikwambie tu ukweli. Mimi sijawahi kwenda Canada, Sijawahi kwenda South Africa, sijawahi kwenda Brazil, sijawahi kwenda UK, sijawahi kwenda Ulaya. Huyo mtoto wa nje mimi nimemtolea wapi jamani? Huyo mtoto wa nje nitakuwa nimemtoa wapi? Mke wangu, achana nao wafitini. Huyo mtoto wa nje mimi namtoa wapi? Mimi ndo mwanangu huyu wa kwanza huyu mimi, huyo wa kwanza huyu.
Wewe.
Sina mtoto wa nje. Dija, Dija. Mke wangu. Jamani Mungu mkubwa. Njoo, njoo, njoo. Mungu atuona, Mungu atuona.
Sharudi
Oh. Ah, tatizo letu lile limekwisha. Limeisha. Subiri ngoja. Ah. Panda hapa juu. Kaa juu.
Sasa mimi hapo nifanyeje nini?
Mke wangu kaa juu hapa. Kaa juu hapo, kaa juu mama. Ah!
Hebu kwanza nionee huruma na hili tumbo na pandaje.
Panda bwana, ana kushikia basi wewe tunakushikia. Taratibu. Moja mmoja unapanda. Mama mko wawili nyie. Ah!
Alafu nijitupe.
Usijirushe. Msijirushe. Nimetoka kanisani. Mchungaji bwana katuambia waumini wote pale. Jamani, mwenye tatizo lake alipeleke juu kwa Mungu amsaidie. Kwa mimi tatizo langu nimeweka juu sasa hapa Mungu anisaidie. Mungu Baba, tatizo langu mimi hili, ananisumbua huyu mwanamke. Kwamba ujauzito umekuwa mchungu. Yaani umekuwa mchungu kama vile chunga.
Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo mimi nimekuwa tatizo leo. Nimekuwa tatizo leo. Mimi tatizo. Mimi tatizo. Mimi ni tatizo kwako. Mimi ni shida kwako. Mimi ni shida.
Mchungaji
Mchungaji kufanya mimi ni shida kwako. Wewe una haya. Kwa hili tumbo limekuwa tatizo kwako.
tuliambiwa mwenye tatizo lake alinyanyua, mke wangu unanisumbua, ujauzito wangu umekuwa mchungu.
Yaani nakubebea mimba bado unanifanya mimi ni shida kwako, matatizo. Kichefuchefu. Yaani mimi toka tena hapa. Tatizo tatizo. Kwa ajili ya Mungu sasa hivi. Oh, mimi nimekuwa tatizo.
Dija. Wewe Dija. Njoo bwana, mimi kaniwe niondoke bwana. Mzigo wako huu. Sikiliza mzigo wako. Maana jana ulikuwa unang'ang'ania nyama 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 nyama. Nimeamka asubuhi, nimefuata nyama hii hapo, nijiandae niende zangu kazini. Sasa hiyo na ubwabwa au ugali au unapika na mtoli?
Hapa hamna chawali wala mtoli wala ugali. Hizi nyama nyekundu zina bonde la ufa. Mimi sitaki kula tupate maradhi ndugu yangu. Kwa hiyo hii nyama hii ukatupe. Hapa tunachokila leo ni chai na miguu ya kuku tu ndio chakula cha leo. Shika.
Sasa miguu ya kuku na chai ni chakula gani sasa?
Ndio nitakachokula mimi leo.
Bwana mimi hiyo iko chakula mimi hata sija kukisikia toka nizaliwe. Miguu ya kuku na chai. Ah bwana Dija, hebu baba, vitu vingine hebu achana navyo. Chana miguu ya kuku. Sawa, tusigombane. Chana miguu ya kuku mimi nitakununulia chai na miguu ya kuku. Basi nyama mimi nitaichemsha nitakunywa hata supu, sio.
Wewe unataka kutengeneza matabaka humu ndani? Yaani vyakula viwili, wewe ule nyama mimi nije chai na miguu ya kuku wapi? Au si matabaka unataka kuyaleta? Hapa ndani unalika miguu ya kuku na chai baba. Hiyo nyama yako katupe sasa hivi tena. Sitaki kuiona.
Yaani ndiyo unachonifanyia sio kitu kizuri kabisa. Yaani ujauzito kwangu huu umekuwa mgumu kama vile nauza kofia za polisi.
Utajua hujui, nenda katupe hizo nyama zako.
Ah. Sasa basi nirudishe basi hata nikamwambia yule jamaa basi atugee hela yetu. Ya nyama kilo 10,000 ujue.
Katupe, unaona Kiswahili? Nenda katupe. Nyama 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 nyama. Hapa miguu ya kuku na chai nimemaliza.
Tuondoke. Dija tuondoke. Twende nyumbani basi. Hapo utakuja kuona pikipiki hapo.
Wewe Dija wewe. Uko nyumbani.
Mimi nimechoka. Wewe unajua kabisa mimi siwezi safari za kutembea tembea. Unajua kabisa mimi bed rest. Alafu bado unanizurulisha. Nimeshakwambia ninunulie basi gari ndogo mume wangu ya kutembelea tu. Lakini kuta unanizurulisha na miguu. Mimi nimechoka sasa.
Sasa kumbe muda wote umesimama hapa, kumbe issue ndio ile gari. Mimi najua, si ushaniambia muda mrefu kwamba unataka gari ndogo.
Ndio.
Gari mimi nishakununulia.
Kwa mume wangu gari nikienda nyumbani.
Ai, sasa mimi kuchezea? Mimi sio hivi hivi tu.
We, kweli?
Nakwambia mimi.
Basi tuondoke.
Ah, twende huko. Oh. Tumefika nyumbani. Unajua tumefika nyumbani. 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 Tuingie ndani.
Mimi ndani si. Wewe umeniambia nyumbani kuna gari, mbona hiyo gari siioni?
Gari ipo. Wewe unakuwa na wasiwasi? Gari ipo. Kwani nyumbani si ndio hapa kote nyumbani kote? Gari iko ndani hapa. Hapo ndani.
Gari ipo ndani. Najua gari imepaki nje. Wewe gari ipo ndani?
Ah, subiri. Subiri, subiri. Nakuletea gari mke wangu. Gari ipo.
Kalete nione.
Gari sio ndogo yako. Wewe mke wangu, surprise! Surprise! Gari. Hapa kilichobaki misele tu hivi. Yaani hapa ni misele tu. Gari.
Kwa hiyo ndio gari ulinunua leo.